Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI. Kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, unafanya kazi nzuri sana sana sana, hongera wewe pamoja na manaibu wako, na nampongeza dada yangu Zainabu Katimba kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Lakini kwa kweli nawapongeza mawaziri wote na manaibu waziri, mnafanya kazi kubwa sana. Na Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya TAMISEMI. Tunatembelea kwenye majimbo mengi. Waheshimiwa wabunge, nachukua nafasi hii kuwapongeza sana wabunge wote, mnafanya kazi kubwa mno inayoonekana. Na kuna kale ka historia ka kuonyesha trendi kubwa ya wabunge huwa wanabaki. Awamu hii tutavunja rekodi. Wabunge wengi watarudi kwa sababu jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan, hili ni bunge lake, anafanya kazi kubwa mno. Na sisi tumepita huko tunaona. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, msiwe na mashaka, tunaenda kubadilisha historia. Wengi mtarudi humu, endeleeni kuchapa kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme kwa utulivu kabisa. Wananchi wa jimbo la Hai ambao waliteseka kwa miaka 15 leo wameniambia nisimame hapa niseme Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa mno. Na niseme haya nitakayoyazungumza hapa ni utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambayo utekelezaji wake unaanzia kule chini kwa watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji, unakuja kwa waheshimiwa madiwani wa pale Hai wanafanya kazi nzuri sana, unakuja ngazi ya wilaya, lakini tunaye jemedari wetu, mkuu wetu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu, huyu anafanya kazi kubwa sana, na wapongeza na watumishi wote kimsingi. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna wajibu wa kusema pale kwetu Hai sasa hivi tuna chuo kinajengwa cha Kikuletwa, bilioni 37 zimemwagwa pale. Ukienda pale Bomang'ombe sasa hivi barabara za lami zilizojengwa vipande karibu 11 lami na taa juu. Sasa hivi pale Bomang'ombe ni kama Kinondoni. Kwa nini tusiseme Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri sana? Maji, tulikuwa na shida ya maji pale Bomang'ombe, kaleta bilioni 3.39. Maji yanapatikana sasa hivi, watu wanajenga Bomang'ombe. Mheshimiwa Rais ametuletea vituo vya afya, amekarabati hospitali ya wilaya ya Hai, ametuletea na magari juu. Kubwa zaidi, soko la Kwasadala, ndugu zanguni wote mnafahamu ilivyokuwa napiga kelele kuhusu soko la Kwasadala. Bilioni 11.2 ameshatutengea, tunaenda kujenga soko la Kwasadala la kisasa. Mheshimiwa Naibu Spika, sijui kama kanuni zinaruhusu kuuliza nani kama Mama Samia. Niseme kwa kweli hakuna. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa na nzuri sana sana. Kiwanda cha mashine tools sasa hivi kinafanya kazi, yeye Mama Samia ametusaidia kupata fedha hizi. Kwenye ushirika nimepiga kelele hapa, mambo yameanza kwenda vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hayo machache ambayo nimeeleza. Kwa sababu ya muda niseme, Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 14 mwezi wa 4 saa 8 usiku wilaya ya Hai ilipata majanga ya mafuriko. Majanga haya yamesababisha uharibifu mkubwa sana. Ninavyozungumza sasa hivi nyumba 26, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, watu hawana makazi, nyumba 26. Lakini hii ni kutokana na mifereji na mito kujaa. Mto Sanya umejaa, umefurika, mto Kikafu na mto Weruweru. Na bahati mbaya sana hapa niliuliza kwenye swali langu asubuhi, hatujui haya maji yanatoka wapi. Kuna haja ya serikali kufanya intervention. Lile daraja la kwa Msomali kila mwaka linavunjika, watu wanaathirika, wanapata shida kubwa. Ninavyozungumza sasa hivi kijiji cha Sanya Station kimeathirika, miundombinu ya shule, barabara hazipitiki. Kikafu chini, Chemka, Mronga, Mbwera, kote huko nako kuzungumza, uharibifu umekuwa mkubwa sana na kusababisha shule ya Sanya Station imezuliwa, maji yamejaa ndani, lakini kule mabwawa ya samaki, miundombinu, mashamba ya mboga mboga, mifugo, vitu vimeharibika. Kwa kweli tuna hali mbaya. Mheshimiwa Mchengerwa, naomba nikubebeshe. Ninajua watu wa TARURA wanafanya kazi kubwa sana. Hizi barabara ninazozitaja hapa kwa kweli peleka fedha haraka zikasaidie kuokoa hizi barabara. Bomang'ombe Kikafu, hii barabara imeharibika, haipitiki. Barabara ya Rundugai Tindigani, barabara ya Mkalama Kikafu, barabara ya Mkalama Kikafu chini, barabara ya Rundugai Chemka, barabara ya Miembeni Kware, barabara ya Mungushi Kware, barabara ya vijana Marukeni, barabara ya Kensiu kwenda Itunu, barabara ya Masama kwenda Mwinjulu kule Tema. Barabara zote hizi nakwambia Mheshimiwa Mchengerwa hazipitiki, na ninyi mnakula ndizi kutoka kule kwetu Hai. Sasa hivi mtatoa wapi? Na hizi barabara ndio zinasafirisha mazao ya mboga mboga kutoka kule Mkalama Kwa hiyo nikuombe kwa hati ya dharura tusaidie kupeleka fedha haraka kwenye maeneo haya. Lakini niombe Mheshimiwa Jenista Mhagama huko hapa, wananchi wamekosa, mazao yameondoka, hawana chakula. Tangu juzi naendelea kupambana hapa na mkuu wangu wa mkoa na rasi, hawajapelekewa chakula. Nikuombe tafadhali, ikiwezekana leo usiku, na kujua wewe mama unavyonipenda na unavyopenda watu wa Hai, na wewe ndo wa kwanza kushangilia nilivyotangaza, wa kwanza tu ukanipigia simu. Sasa nikuombe nisaidie sana kupeleka chakula na vifaa ili wale watu waweze kupata mahitaji yao ya msingi. Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye ahadi za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwanza tunamshukuru. Mimi nadhani ni mbunge wa kwanza ninaoongoza kwa kutembelewa na rais mara nyingi. Maana akishuka pale Kia kaingia Hai. Na mimi nahesabu zaidi ya mara 10 amekuja. Rais amekuja, makamu wa rais amekuja, waziri mkuu, naibu waziri mkuu. Yaani sisi watu wa Hai tunajidai kweli kweli kwa sababu viongozi wetu wanatupenda. Sasa ziko ahadi ambazo Mheshimiwa Rais aliahidi. Makamu wa Rais amekuja juzi, amefanya mkutano, kaelekeza serikali kwamba hizi ahadi zitimizwe. Tuna barabara ya Bomang'ombe Chekimaji TPC. Hii barabara ni kero kubwa, lakini ndio barabara muhimu ambayo ni diversion ya mkoa wa Kilimanjaro. Hii barabara ikijengwa inaenda kwenye utalii wa kituo chetu cha Chemka, inaenda kwenye chuo chetu cha Kikuletwa pale ambapo rais ametupa bilioni 37, inaenda kuunganika na TPC. Mheshimiwa Mchengerwa, naomba unisikilize vizuri kwenye hii barabara. Imeahidiwa na mimi nikaenda kufanya mkutano nikawaambia wananchi fedha inakuja, na tukaja hapa tukapambana kwenye kamati tukawaongezea TARURA bilioni 360, lakini na mashaka kama hizi fedha zimekwenda. Unatikisa kichwa manake Mheshimiwa Mguru hajapeleka hizi fedha. Waziri wa fedha, tunakuomba uje hapa utuambie kwa nini kupeleka zile bilioni 360 TARURA ukafanye kazi yao. Matokeo yake sisi unatutundika msalabani wabunge wenzako. Mimi nimeenda kule nikafanya mkutano mkubwa nikawaambia wananchi, Mama Samia mnamjua anavyowapenda, ndio. Katibu mkuu wa CCM alikuja hapa akaahidi barabara, ndio. Makamu wa rais, ndio. Kilomita 7 tunaanza nazo, mpaka leo hazijatangazwa. Hii haikubaliki. Tuombe sana Wizara ya Fedha na wale wadada wema kule, na mimi naendaga sana Wizara ya Fedha pale kufuatilia hii, na dada zangu wazuri wale wanavaa viatu virefu, naomba wahangaike kuleta hizi fedha zije watu wakajenge. Iko barabara nyingine kwa Sadala Uswa. Hii barabara iliahidiwa na Rais hayati Benjamin William Mkapa. Na juzi nilienda msibani pale, mchungaji ananionyesha, angalia huu mti alipanda Mheshimiwa Rais Benjamin Mkapa alipotuahidi barabara, mti unakaribia sasa kuzeeka, barabara ya Uswa haijajengwa. Pale kwenye bonde la Uroki wananchi wanapata shida kusafirisha mazao yao. Hii ni ahadi ya rais, naomba itekelezwe. Lakini pia barabara ya Kia kutokana na mgogoro wa muda mrefu wamekosa barabara. Mimi niombe, hebu tekelezeni maagizo haya ya Mheshimiwa Rais, lakini maagizo ya makamu wa rais alipokuja juzi alisisitiza, lakini pia akaagiza shule za Hai nyingi zilijengwa miaka mingi. Mnapofanya tathmini pale TAMISEMI, ninyi mnahesabu Hai kuna shule nyingi, lakini ni shule chakavu zimejengwa miaka 1952 na kuendelea, nyingi ni chakavu. Na mimi nilileta andiko maalum kwako Mheshimiwa Waziri kukuonyesha shule zilivyo na picha nikakuwekea. Mimi ninaomba tupate fedha maalum za ukarabati wa shule zetu. Tunakushukuru umetuletea fedha nyingi, lakini zinakuja kwenye ujenzi wa shule mpya. Hizi ambazo ni chakavu zilizo nyingi hazifanyiwi kazi. Shule zimechakaa sana. Ukienda shule ile ya sekondari Nguni pale, ukienda Narutu, ukienda kule Weruweru, ukienda kule Mronga, shule zimekuwa chakavu sana, na kuomba kwa kweli kitu cha kukulia ni hili. Lakini lingine, tuna soko letu linatutesa sana, soko la Mula pale. Pamoja na kwamba umetupa soko la kwa Sadala, lakini soko mlisho ni hili. Wananchi sasa hivi wananipigia picha, yaani simu yangu inastaki kwa sababu ya picha za pale Mula. Wanauzia kwenye matope. Ninakuomba sana, hatutaki soko kubwa, tunataka soko dogo tu, na ni kwa sababu halmashauri ya wilaya Hai mapato yake hayatoshelezi. Hata tukihangaika, tuliweka bajeti ya milioni 40, tumehangaika miaka mitatu hatujapata ya kutengeneza lile soko. Nikuombe sana ndugu yangu Mchengerwa, mimi nakushukuru sana, na tena pokea maua yako kutoka kwa mchungaji wa Wongo, ulitusaidia harambee nzuri na wanakusubiri. Nitakupeleka kwenye hilo soko ukija pale. Lakini pia niombe kuhusiana na hizi barabara zinazoingiliana, zinazounganisha kata, nyingi zimekuwa chakavu sana sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini naomba nizungumze kwa ujumla sasa kwa kusisitiza bajeti ya mwaka 2023/24 serikali ilitenga.
Mheshimiwa Mafuwe, kengele ya pili hiyo.
Asante sana, naomba nimalizie kwa kukumbuka Mheshimiwa, unasimamia TAMISEMI, kaangalieni kikokotoo kinaumiza watumishi wa umma, wanafanya kazi nzuri sana kumsaidia Mheshimiwa Rais. Asante sana, naomba kuunga hoja mkono.
Asante Mheshimiwa Magesa, jiandae Mheshimiwa Mtenga.